Kwanza nashukuru Mungu, nashukuru wadhamini, watu wengi ambao wametusaidia kuweza kufanikisha. Ni mara ya kwanza tumepata watu wengi sana, mkiwa mwenye Bongo5. Kwa hiyo imetupa moyo na leo tumeona sauti ya umma imezungumza. Wengi wamefanya vizuri, lakini wachache wamechaguliwa. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, tumejifunza mengi na tutegemee mengi miaka inayokuja.
Okay, mengi yapi kwa mfano, kwa uchache?
Kuna challenge ambazo mwanzo ukiwa nazo, ukianza kitu inakuia ujifunze. Kwa mfano wigo upana wa hizi tuzo, kama tukisema tunaenda kuwa na National Youth Awards, basi tufike sehemu nyingi za Tanzania. Kwa hiyo upana, lakini vile vile upana wa nyanja ambazo tunazitolea tuzo. Safari hii tumekuwa na 8. Je, tukija mwakani tutakuwa na nyanja ngapi zaidi? Vijana ni zaidi ya 50% ya taifa. Je, ni nyanja hizi 8 tu ambazo wanajishughulisha katika maisha yao kila siku? Kwa hiyo kuna nyanja nyingi zaidi. Kwa upana wa eneo na wigo wenyewe wa hizi nyanja ni challenge kubwa sana.
Okay. Tumemwona January Makamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, amekuwa nanyi tangu siku ya uzinduzi na leo siku ya tuzo amekuwepo. Ameplay part kubwa sana katika tuzo hizi. Sijui ungependa kumzungumziaje?
Mheshimiwa January Makamba ni mmoja wanasiasa, ni mmoja wa viongozi wachache vijana na amekuwa mfano mzuri kwa hizi tuzo. Ni viongozi wengi ambao tumewaalika lakini hawajaweza kutokea. Lakini Mheshimiwa Makamba yeye hakukubali tu kuwa mgeni rasmi, amekubali kuwa mlezi rasmi. Na tumefanya naye kazi kabla hizi tuzo na bado tunaenda kufanya kazi baada ya hizi tuzo, kufanya hizi tuzo ziwe tuzo za kitaifa za vijana.